Basi karibu sana katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Reverend Peter Shammah Njihia. Ninataka nichukue nafasi hii nikukaribishe popote unapo nitazama. Chukua nafasi hii kwa kuweza kusubscribe kwa channel hii na hata kulike, na Mungu wetu atakubariki. Sasa leo hii nataka nifundishe vitu 7 ambavyo wanaume hawapendi kutoka kwa wapenzi wao ama wake zao. Nakumbuka kuna wakati nilifanya somo kuhusu mambo ambao akina dada hawapendi, wanachukizwa nazo, na nikaahidi kwamba nitakuja kufundisha yale ambao waume pia hawapendi. Kuna vitu ambavyo wanaume wanavichukia. Wanaume wanavichukia. Unapofanya vitu hivi, basi upende usipende, hautakuwa na ndoa nzuri wala mahusiano mazuri, hata unaweza ukampoteza mwenzako. Sasa wanawake wengi huwa wanadhani ya kwamba kule kumkamata mwanaume kupitia tendo la ndoa, ama anamkamata kwa njia ya sex ama ngono, anadhani ya kwamba amempata yule mwanaume. Lakini ningependa kuambia kwamba hauwezi kumtunza mwanaume kwa kupitia ngono, huwezi. Kama ungekuwa unaweza kumtunza, basi asingeenda nje, asingeenda nje. Kama hiyo ndio iko kwenye akili yako, unasikia wadada wengi wanasema najua kile nitafanya. Huwezi ukamuhifadhi, ukamtunza huyo mwanaume kupitia hiyo. Kuna zaidi ya hiyo. Sasa kile unachofanya, unaweza ukamfunga tu kupitia tendo la ndoa ama sex, lakini huwezi ukamkamata. Huwezi ukamkamata kupitia hiyo. Jambo la kwanza, wanaume huchukia. Wanaume huchukia kudharauliwa. Pale unapofika mahali unamdespise, unamuona sio kitu, basi hiyo ndoa haitakuwa, mahusiano hayatakuwepo. Mwanaume anapenda sana unapomuelewa. Ukiweza kuelewa kile mwanaume anapenda ama anachotaka, basi ndoa ama mahusiano itakuwa kitu rahisi sana. So wanaume wanachukia, hawapendi kuwa despised. Unapomdharau, unapomuona hafai, awe ana pesa maana, unapomdespise, basi upende usipende, hamtakaa pamoja. Mwanaume ni mtu ambaye ameumbwa, anapenda kule kuheshimika. Ni mtu ana ule ufahari, awe hana kitu anapenda kutambulika. Lakini punde tu dada unafika mahali unaanza kumdespise, unaona mchango wake haufai, unaona kwamba huyu mtu hafai, unamdhalilisha mbele ya watu, Unamdhalilisha mbele ya marafiki, mbele ya watu wa familia, mbele ya majirani, mbele ya watoto. Basi hiyo sahau, haitawezekana. Anachukia hiyo. Jambo la pili, wanaume huchukia. Wanaume wanachukia wakati ambapo wewe mwanadada unakuwa mtu wa kudemand kila wakati. Amekupa hela ya nguo, bado una demand. Amepeana yani wewe ni mtu wa kutaka kila wakati. Yani amekufanyia hii bado tu, bado tu, bado tu, bado tu. Nilikuwa naona huyu mwimbaji mmoja hapa Kenya juzi, hata ni kitu ina trend. Anasema kila mwezi yeye humpa mke wake milioni 1 za Kenya kama allowance. Sasa amefika mahali anajiuliza, hivi ninyi wanawake ni nini mnataka? Nini mnataka? So kama wewe mwanamke umekuwa so demanding, yani amefanya hivi bado tu namwambia nataka hii, nataka hii, nataka hii, hiyo kitu wanaume hawapendi. Hawapendi.
Wacha kuwa mtu ambaye uko so much demanding. Tena unaitisha kwa fujo. Unataka ni kama haki yako ni lazima. Kwa hiyo tabia, utaona mchumba wako anajiondoa na anaenda. Mume wako anaondoka, anaenda pale nje, anapatana na mtu ambaye hayuko hivyo. Sisemi ni makosa wao kukufanyia vitu, lakini kuna wadada wako so much demanding. Yaani huyu mtu hata hana huruma, akajua huyu mchumba wangu hizi hela ambazo kila kitu ninataka, hata mshahara wake haufikii hapo. Sasa ungetaka aende aibe? Ridhika. Ridhika na uwezo wa mume wako, ridhika na uwezo wa huyu mwanamume. Kesho mtainuliwa, kesho mtabarikiwa. Lakini kwa sasa wacha kuwa mtu wa kutaka zaidi. Sawa sawa. Number 3, wanaume wanachukia kucheleweshwa kukula. Kucheleweshwa. Kuna akina mama utachelewa kupika, bora kipindi chako cha ile unaonaga kwa runinga iishe. Kuna wengine utachelewa kupika kwa sababu uko kwa jirani. Utachelewa kupika kwa sababu uko kwenye chama. Imekuwa ni tabia. Nisikize, mojawapo ya mlango wa kupenya kwenye moyo wa mwanadamu ni mojawapo wa mlango wa kupenya kwenye moyo wa mwanamume ni tumbo lake. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu mume anafika anakuta hakuna chakula, hamna hata chai. Ametoka kazini, anapaswa kuamka mapema aende kazini, kufikia saa 6 hajakula. Na we mama umeshinda pale. Hii inasababisha mume wako, mchumba wako akuache. Jifunze, hata kama ni kupika chakula, weka chakula kwenye hotpot. Fanya shughuli zako. Nisikie mwanaume huyu anaomba usaidizi kwenye redio kwa sababu mke wake anamwambia kwamba asubiri kwanza amalize kubomoa nywele ndiye ampikie. Na ni usiku. Yaani mume wako aketi asubiri umalize kubomoa nywele ndipo uingie jikoni upike. Mbona anakuacha? Mbona anaenda? Kumcheleweshea mume wako chakula hata breakfast asubuhi itafanya ndoa iwe ngumu kwako. Wanaume wanachukia hiyo, hawapendi. Jambo la nne chenye wanaume hawapendi ni kuchimbua na kila wakati kumtajia makosa, kumtajia udhaifu wake. Kila wakati umeshindia tu, oh, shida unamtajia tu, sijui fulani fulani, unakaa ukitaja fulani, yani unataja, umeshindia tu hata makosa ya kitambo, unashindia udhaifu wake. Mwanaume hapendi hiyo. Na kama we ni mtu wa aina hii, elewa kwamba ndoa na mahusiano itakuwa ngumu kwako. Wewe umeshindia tu, mbona fulani, mbona mlikuwa mnaongea na fulani, mlikuwa mnasema nini? Vitu kama hivyo vinamuumiza mume wako ama mchumba wako, na ndoa yako ama mahusiano yako hayataendelea. Wacha kuwa mtu wa kila wakati unachimba makosa yake, unachimba madhaifu yake. Wewe mbona akichimba ya kwako unahuzunika? Mbona unakuwa mkali akianza kukuguzia mambo fulani? Wanaume wameumbwa kiasilia kuwa watu wa kunyamaza. Wananyamaza tu. Hata unaweza kumwambia mambo mengine tu, kadhani mnaweza ona tu mnacheka, lakini kumbe ndani ya moyo wake ameumia. Lakini ninyi akina dada mumeumbwa wa kuongea. Asili yenu ni kuongea, mnaweza ongea, lakini wanaume wameumbwa kuwa watu wa kunyamaza. Sawa sawa. Wanakuwa watu wa kufanya nini? Wa kunyamaza. Kwa hiyo angalia sana kina dada. Ya tano, jambo la tano ni pale ambapo wewe kama mwanadada unakuta kwamba Unachelewa kujiandaa. Labda mnataka kwenda kanisani, unachukua muda mrefu kuvaa nguo. Yaani muda mrefu kujiandaa inamuhuzunisha mwanamume. Huenda hata kuambia, lakini ukweli ndio huo. Sasa kama inabidi mujiandae kwenda mahali ama mnasafiri, afadhali uamke masaa mawili kabla ya ile masaa, saa lile mnalopaswa kuondoka. Amka mapema, jiandae mapema ili inapofika muda ule uwe tayari kuondoka. Lakini sasa mnapaswa kuondoka muda fulani, bado tu yeye anakusubiri. Sasa mwanamume ambaye ni roho, mwanaume ambaye ni wa rohoni, atakuelewa, atakuwa na uvumilivu. Lakini mwanaume mwenye asilia ya mwilini, ambao sote bado tu ni asilia kimwili, itakuwa vigumu, utakuwa unamkwaza. Huenda hata kwambia, lakini mahali yupo anakukwaza. Anakukwaza. I mean, amekwazika samani. Mahali yupo amekwazika, umemkwaza. Anaweza kosa kukwambia, lakini ndani yake anaumia. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana kwa vitu hivi. Kuwa mwangalifu sana. Jambo la sita ambao pia hawapendi, wanaume hawapendi wakati ambapo wewe kama mwanamke unashindia kuongea vitu ambavyo havina maana. Angalia sana mnapokaa naye, kuna vitu vingine havina maana. Wewe ni kuongea tu, oh, nimeua mende, nimeua kunguni. Na huyu mwanaume amechoka. Huyu mwanaume anatamani umueleze jinsi ambavyo mnaweza, una wazo la kufanya biashara, una wazo kufanya jambo fulani ambao linaweza ibadilisha hali ya familia. Sasa unamwambia umeua mende, ndiye afanye nini na amechoka. Mmeketi pamoja, mazungumzo, unaanza kuongea vitu ambavyo havina maana yeyote kwake. Angalia mazungumzo yako. Angalia kabisa. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Tafakari mambo hayo na uombe Mungu atakusaidia, na mahusiano yako, ndoa yako itakuwa sawa. Amen. Shalom.